Asante sana kwa majina, naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambao nataka kusema leo, tumeona Nyayo Stadium mtoto wetu PK Salasya akipigwa na wale goons ambao walikuwa wametumwa na His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia wale goons ambao walitumwa na Raila Odinga, na ninajua wale wamepiga PK Salasya ni kabila moja. Hakukuwa na Mluya hapo, hakukuwa na Mkamba hapo, hakukuwa na Mteso hapo, ni kabila moja inajiita Wajaluo. Sisi, mimi ni Mluya, mimi nilipigia Raila Amolo Odinga kura, nikaandamana, ameingia kwa handshake na kura yangu, saa hii anakula minofu. Mtoto wetu PK Salasya si anachukia Raila, ni anakosoa Raila Odinga. Lakini kama nyinyi Wajaluo mumetangaza vita kati yetu, kati ya Waluya na nyinyi, basi come baby come. We are ready to fight you. And we are ready. Na sisi si ati sisi ni waoga. Sisi Waluya tunapenda amani. Lakini kama nyinyi mumeamua hamtaki amani, basi tangazeni. Alafu tupatane na hata huyo mzee wenyu Raila Odinga, ile siku atakuwa natua, akishuka tu hivi Western atarudi mbio. Nyi Wajaluo msijifanye mnajua vita. Hii vita sisi tunawasaidianga kama Waluya. Lakini kama mnataka sasa hii vita tuitangaze kirasmi, hamuwezi kupiga kiongozi wa Western alafu tuwawache bure. Na mimi nataka kuambia wale vijana ambao walipiga PK Salasya, mtafute PK Salasya mumuombe msamaha. La sivyo, sisi kama jamii ya Western tutasanyana kama vijana wa Western, tutawatafuta. Na sisi hatutawawacha na hatutawapeleka kotini. Sasa tumetaka vita, si ati wanaume hakuna Western wako. Sisi tulitairiwa na kisu, my friend. Na kama mnataka hiyo vita kati yetu na nyinyi, tutapambana na nyinyi. Hamuwezi kudharau viongozi wa Western. Watoto wetu wanakaa wamenyeshewa, na Raila Odinga ndiye anatumana watoto wetu kudharauliwa na kupigwa. Mtoto wetu hapa nani Tim Wanyonyi alidharauliwa, akaambiwa awachane na ugavana, saa hii amerushwa. Mtoto wetu Edwin Sifuna saa hii vile tunaongea na nyinyi aongei, hana sauti, ni kunyeshewa, amenyeshewa. Alafu mko na guards ya kupiga PK Salasya. Mimi naambia Waluya na Waluya wanisikie, watoto wetu tunadharauliwa na hawa Wajaluo. Tafadhali inafaa tuamke chini na tuwaonyeshe vita yenye hawajaiona. Tupige tu mtu mmoja, mmoja tu. Nataka tu tupige mmoja, heshima itarudi. Wakiona kiongozi wa Western watakuwa wanamsalimia na heshima. Hawa watu hatujai wapiga. Watu wanafikirianga sisi ni mashemeji. Sisi sio mashemeji yenu. We are not Nilotes. Sisi we are Bantus. Useless. Unawezaje kushika PK Salasya? Na PK wewe pia wewe ulikuwa na bunduki. Ulikuwa unangoja Yesu akuje. Ulikuwa unangoja Yesu. Hao vijana saa hii tungekuwa tunaongea maneno mengine. Alafu tena tu unapanda gari unaenda. Suge nipigia simu. Unapigwa aje na magoons ati wametumwa na Raila Odinga? Unapigwa kiongozi mzima. Watoto wetu Waluya tafadhali. Na waambia hawa watu wa Nyanza wametangaza vita na sisi Waluya. Tafadhali tusilale. Lazima tu protect viongozi wa Western. Kutoka kwa MCA hadi kwa governor. Hakuna kuachilia watoto wetu yoyote. Raila akikosolewa si ati anachukiwa, anaambiwa hii njia ndio mzuri. Lakini sio ati wewe unajua kupigana. My friend, tutakung'oa makende. Si ati sisi hatujui vita, tunajua vita, lakini ni vile tunaheshimu Raila. Hatutaki tumchafue jina yake. Sasa saa hii wameanza kuchafua Raila jina, ati yeye ndiye alitumana magoons kupiga PK Salasya. Na ni Raila Odinga alituma wale goons kupiga PK Salasya. And I'm telling Raila Odinga, shame on you. Unataka kuzeeka na aibu. Baba mzima, mtu mwenye tulikuwa tunaheshimu, mtu mwenye anajua democracy, mtu sijui, kumbe wewe ni kiongozi mwingine hakuna.
Mimi nilikuwa naheshimu Raila, kumbe Raila pia anaweza kusanya vijana akawatumia. Vijana wenyewe wanaishi Kibera, nyumba ya mabati, watoto wao wanachezanga kwa sewage, mafi inapita, mtoto anakula, alafu anakusimama anakuambia heshimu Raila. Na Raila anaishi Karen. Hata ajui geti ya Raila ni wapi, hata ajui barabara ya Raila ni wapi, ako busy heshimu Raila. So kwende kwanza Raila Odinga akusaidie utoke Kibera kwa nyumba ya mabati, uache kunywa maji ya sewage, ndio kuja utuambie Raila Odinga. Si wenyewe tulikuwa useless. Tulikuwa hata ndio maana Raila alikuwa anatutumia. Wakati tulidambo Raila pap, at least inaishi two bedroom. Lakini wale wafuasi wote wa Raila Odinga ni chokora. Wanaishi Mukuru Kayaba, wanaishi Kibera, yani watu useless kabisa. Mimi mtu yoyote mwenye, mimi naambia watoto wetu Waluya, Wajaluo wametangaza vita na Waluya na lazima tu revenge. Hatuwezi kubali viongozi wetu kuchezewa hii game. Lazima tuta revenge hiyo kuchapa kiongozi wetu PK Salasya. We are going to revenge. Na vijana tuwawachi, mimi nawaambia na I swear before God, hao vijana walipiga PK Salasya wakamrarua manguo. Mutoroke mahali mnaishi ama sisi tunawakujia, na hatukuji na polisi, tunakuja sisi wenyewe. Tutawatandika na tutawatairi. Stupid. Wanapigaje mtoto wetu? Nyinyi Wajaluo mnajifanya mimi unajua vita nyinyi. Tumetangaza vita na Wajaluo kuanzia leo. Sasa mjitayarishe.